Haya, muda wa stori. Kuna kaka mmoja hapa akanitumia stori yake, anasema yeye alibahatika kuoa mwanamke na wameishi kwa miaka 2. Yeye alikuwa ni mfanyakazi wa serikalini, lakini kwa bahati mbaya alipata uhamisho wa kikazi. Baada ya kupata uhamisho wa kikazi, akamlipia mwanamke kodi ya miezi 6, akamjazia ndani kila kitu, ili huko anakwenda kuangalia kazi, hata ikitokea changamoto yoyote. Huko alikomwacha mke wake au ameshatengeneza kila kitu kiko sawa, ili kusiwe na usumbufu. Basi anakwambia akalipa kodi miezi 6, akamjazia ndani kila kitu, akamwachia na pesa ya matumizi, ili akishaenda huko kuangalia mazingira yamekaa sawa, amsafirishe mwanamke wake na familia yake kwenda huko mkoani ambapo yeye amepata hiyo kazi. Anasema mawasiliano yalikuwa mazuri baina yake na mke wake na alikuwa anatuma huduma kama kawaida, lakini siku hiyo anasema alipiga simu usiku majira ya saa 6. Anakwambia nilijisikia tu nataka kuongea na mke wangu kwa muda huo saa 6. Basi kupiga simu, simu ikaita, akapokea mwanaume mwingine akamuuliza wewe ni nani na unampigia simu mke wangu saizi unataka nini? Yaani mume anaambiwa anampigia simu mke wake usiku saa 6 anataka nini? Yule mwanaume anasema sikutaka kujibizana na yule mwanaume, nilimwambia tu samahani, itakuwa nimekosea namba. Anasema akamwacha, hakumtafuta kesho yake asubuhi. Lakini ilipofika tena usiku akapiga tena simu ili ahakikishe kile alichokisikia mwanzo ndio kipo hivyo hivyo sahihi. Akapiga tena simu usiku saa 6. Akapokea tena yule mwanaume. Akamwambia jana usiku umepiga simu umesema umekosea namba, lakini saa hizi unapiga tena, ina maana wewe hukukosea namba, ni nani? Akamwambia oh, mimi ni rafiki wa huyo mke wako. Basi akiamka kesho mwambie mtu fulani alimtafuta anitafute. Aya, nakwambia kesho yake ikafika, ikawa kimya. Yule mwanamke wake hajamtafuta wala hakushtuka kwa chochote. Anakwambia yeye alikuwa na mawazo sana kichwani kwake. Je, aache kazi, arudi nyumbani ashuhudie iko kitu? Lakini akiacha kazi itakuwaje? Kwa sababu hawana mbadala tena wa kumsubiria yeye atatue matatizo yake, ingali huku kazi za watu zinatakiwa kwenda. Anakwambia alijikaza kiume kuendelea na kazi huku akiwa anafikiria labda kuna siku mwanamke wake atamtafuta kwa kile ambacho kimetokea, yaani cha simu yake kupokelewa na huyo mwanaume ambaye alilala naye. Anakwambia imepita kama mwezi na yeye hakutaka kushirikisha familia kwa hilo tatizo ambalo limetokea. Ilipopita mwezi, yule mwanamke anampigia simu, anamtafuta, anamwambia oh, haupigi simu, hautumi pesa sasa hivi, mimi nina shida na pesa, na shida na 200,000 hapa kwa ajili ya kufidia sehemu, sijui nilikopa hela, sijui kikapanda kikashuka. Yule mwanaume sasa anauliza amchane ukweli kwa kile ambacho kimetokea, amtumie hiyo pesa au asubiri wakati wa likizo ndo arudi nyumbani kushughulika na hivyo vitu. Hapo anauliza afanyeje katika hilo, maanake inaonekana pesa anazomtumia mke wake mwanamke anaishi na mwanaume mwingine kwa kutumia pesa zake, na hana uhakika kama familia yake inaishi vizuri. Afanyeje?